Hii utawala sasa imezidi hata ile walikuwa wanapiga. Ati mkiwa kwa mkahawa kubwa, hata kwa disco, sasa mtakuwa mnaitishwa leseni ili ati Wakikuyu wasikize wanasema nini. Kwani sisi wana Kenya kama wale wengine? Kesho mkutano iko. Na wakiharibu mkutano ya kesho, tutacamp Central Kenya zote kama taifa. Zote tukuje basi tukomboe Central Kenya kutoka kwa mikono ya Gachagua. Wakizuia, wakitutisha kesho, kwa sababu tunasikia amepanga jama yake na ameenda Mombasa. Mikutano imefanywa, wale ambao wataleta walete ghasia wako kesho. Askari wamwambiwe wafunge, waweke vizuizi Murang'a mzima. Tunataka kujua vizuizi zinawekwa za nini? Kulikuwa kule kwa Wakamba mkutano, hatukuona vizuizi. Mombasa vizuizi zinaletwa Murang'a kufanya nini? Central Kenya inaletwa vizuizi kufanya nini? Mimi niambia watu wa Central Kenya, tutaingia kwa mtego. Tuko kwa mtego sasa. Wale tunafikiri ni wetu, hawa ma MPs wa hapa sasa, Wakikuyu wakifanya mikutano, that's what home guys were doing. Wamepanga watu kuharibu mikutano ya Wakikuyu kwa sababu wamepewa pesa. Tunangojea kesho, tunajua mahali hata hapa Murang'a hata governor ni involved na MPs wa hapa, lakini agizo inatoka kwa Gachagua. Tunajua amepanga na akaipa Mombasa. Tunasikia ni kama ako Mombasa. Kesho wajaribu kututisha. Ati wanatuambia ati kesho hatutafanya mkutano kwa sababu hawana askari wa kutosha. Hao ni wamelogwa ama nini? Nani amewaitisha askari? Sisi tunataka kufanya mkutano bila askari kwa sababu hata sisi mikutano ya askari hatuendagi. Kwa nini wanataka kuja kwa mkutano wetu? Kwani wao askari wakikutana wanatuitanga? Kwa nini wanakuja mkutano wetu? Watu wafanye mkutano yao. Sisi hatutaki askari na tumefurahia wamesema hawako. Hebu tuone kama sasa watakuweko kesho. Kwa sababu walikuwa wanazuia mkutano ati hawana, ati hawatakuweko, wana shughuli zingine. Hiyo shughuli waendelee na sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini nataka kuwarudia, mkutano ya Murang'a ikiharibiwa na askari kesho, tutakomboa Central. Mkutano yetu, hata ile barua wameandika wamesema we have received your request for a peaceful meeting. Kwani kuna kuwa mkutano ambao sio peaceful? Nimesema hata makanisa wataanza kuitisha. Nimesema unless sisi sio wa Kenya, hatutakuwa tunaitisha mtu license ya mkutano. Mimi nataka kuuliza, mimi nimezaliwa Murang'a, unaniitisha leseni ya mkutano namna gani? Wao wakija hapa wanakuanga na leseni, wanaenda huko ma shareholders wanajiandikia